What's up, good people? It's your boy Conley Mbagi on Compass 254. Mambo vipi kizee?
Niko fit Mr. Conley Ma5.
Safi eh?
Niko poa sana.
So leo Compass natupeleka wapi kizee?
Leo unajua kuna jamaa hapa, CEO moja mdeadly sana. Na Kenyans sijui kama umu appreciate ama Kenyans tu wanaonaga tu Equity Bank ndio waende tu wa save hapo wapewe loan. But CEO wa Equity Bank Dr. James Mwangi,
He has done a lot.
Au mtu ni intelligent. Ai, huyo mtu ni intelligent. Huyo mtu, I think watu kama hao ni vile tu Kenya kuna ukabila. Watu kama hao ndio wanafaa wapewe high positions kwa serikali, kwa sababu alianzisha Wings to Fly.
Positions kwa gava.
Although KCB pia iko na yao, but hii ya Equity iko vocal sana. Watu wana, yani inatambulika sana.
Hata KCB wanajaribu.
Wanajaribu, lakini haipati ile iko, but mi naona audience yake
Sio vile kama Equity.
si Kama Equity. Juu unapata kwanza ile kitu nampraise sana, kitu ya kwanza, education is the key. Na mostly unapata watoi wenye parents wao wako chini in terms of cash, in terms of money, utapatanga most of their children ni bright sana.
Yeah, very bright.
Very bright. So vile alianza hii Wings to Fly, it was a very nice initiative na tunafaa tumpongeze kila siku.
Yeah.
Juu tena unapata kitu linibamba sana ni about hizi Equity Afya.
Equity Afya.
Mimi yenyewe nilikuwa naenda to private hospitals, lakini vile niligundua Equity Afya, Equity Afya ni affordable na ina work perfectly.
They are very cheap.
Oh, they are cheap. They are affordable.
And they have the best doctors.
Yes.
Because unajua hiyo Wings to Fly imesomesha watoto mpaka wamepeleka mpaka campus, walienda university, wakapata the right papers. Unajua watu wengi wanapata papers fake.
Papers gushi.
Gush.
Mtu anatoka tu hapo na degree yake, unaona, hata tena apate hata masters, PhD.
PhDs. So hao ndo amekuwa doctors now. Unaona?
Yes.
So how turn out, nimesikia wamesema ati nani hiyo Equity Afya ni kama umbrella tu.
Ni kama umbrella.
Lakini
So ina wale medic students wakitaka kufungua Equity Afya, Equity inawa sponsor, wanafungua franchise.
Equity Afya.
So hizi franchise zote ni za doctors specific.
So za mtu personal, lakini medic doctors,
Ni watu yes, lakini bado tu ziko under Equity.
Equity Afya ni umbrella hiyo imewabeba.
Yes. So mi naona yani ni kama tu hizi matatu sacco, isn't it?
Ama tuseme tu Chicken Inn.
Kama Chicken Inn.
Chicken Inn. Si ziko all over Kenya ama all over.
Lakini kuna watu wanamani hizo ma outlets, hizo franchise. Now hebu angalia hiyo idea vile iko safi.
Safi sana.
Na sasa hata wacha tumchanue. Now it's time for him to venture into healthcare, insurance, healthcare.
Healthcare, insurance.
Ndio unaona aki come up na insurance cover nzuri,
Strategy, awe kama na strategy fiti
na kuambia SHA inaanguka hii shisha chini, juu watu wote wataegemea wapi?
huko.
Huko. Juu sahii wako na 132 outlets na wanataka zifike 1000.
Watafika.
Watafika.
Watafika vile wanaendelea hivi, 'cause bagi doctors wa pale, nurses wa pale, they are the best.
Ai, tena they are jovial, yani they are welcoming.
Wanajua kutreat.
Hata pale kwa reception ukiona kuna ka maybe kujivuta, lakini sasa una meet daktari, daktari yuko so happy. Hata kabla hata utoke hapo kwa triage, unatoka tu kama umepona, yani umefurahi tu sasa.
Uko na furaha.
Ukienda sasa kwa daktari, hata kabla umeze tu dawa, yani uko sawa.
Dawa zao ziko cheap.
Tena there is a time I was sick, nikaenda huko na nikakuwa na ile mentality ya ufala. Unajua pia hii kujifanya mjuaji ni ujinga sana. So wakaniambia dawa ni hizi, wakaniandikia. So mimi akili yangu ikaniambia hawa na hizi dawa zako ni dawa zao ni expire.
Expire.
Can you imagine wanakuandikia prescription, you can just go ununue dawa kwingine.
Ambao outside.
Yes. Oliver Bagana akatoka hapo akaenda nje, niliuziwa tu, it's just more or less the same na how, so there was no need for me getting outside ati niende kununua.
Uende huko.
And then pale nilienda wakani prescribia dozi ya mtoto mdogo.
Tafadhali ungebaki tu hapo tu.
Can you imagine? Nilijam noma.
Sasa ikabidi ununue tena.
Nilirudi tena hosi. Juu mimi najuanga body yangu. Unajua lazima usikizange body yangu. Once you are sick, umeze tu dawa hivi, unafonze tu kufeel change immediately. Lakini siku ya kwanza, hakuna change.
Hakuna change.
Ya pili,
Hakuna change.
I went back. Nikawambia yenyewe mlini prescribe hizi madawa but they are not working. Wakaniambia tu hebu tuone vile huyo daktari aliku nini, huyo wanajitangaje pharmacist.
Pharmacist.
Nikampatia. Akaniambia hii alikuwekea dozi ya mtoto mdogo.
Oh.
So sitawahi fanya tena mistake kama hiyo. Natibiwa hapo, naenda na dawa zao tu nachukua, naenda home.
Mwanzo hata hizi pharmacy nyingi dawa zao zinakuanga zime expire. Sio hatujuangi.
Tena hata unapata tena unapata hata ni pharmacist fake.
Most fake.
Kwa sababu wanachukua tu unajua wana hangingi hapo nini yako, cheti yako yenye umepewa kwa gava ya kuku authorize, unaweza kuwa na hiyo. So wanahangi. Wewe unaweza kumefanya pharmacist, mimi sijafanya. Yeah, only give me your certificate. Yeah. Naweka. So unapata hata ni mimi siko qualified. Unaona?
Lakini nauza madawa
Lakini nauza. That's why wanazungukanga na wanashika wengi. Sura yako tu iko hapo, lakini mtu anauza go down.
mtu mwingine.
So me I'm happy na Equity, Dr. James Mwangi the CEO aendelee hivyo hii.
Na apatiwe support. Watu kama hao ndio wanatakana wapatiwe support.
Sasa support tunafaa tumpatie ni sisi wa Kenya. Na yeye sasa anafaa atengeneze hospitali kubwa, referral kama Kenyatta. Unaona?
Level 5.
So juu itu ni two outlets. Sasa wanakurefer kwa hiyo hospitali kuu
Kubwa.
Na nakuambia Kenya ita change.
Kuna ma specialist wa macho, wa bones, yani kila kitu.
Yes. Kila kitu, cancer nini, everything.
Nini, everything.
So sahii anafanze kujenga sasa bigger hospital level 5. Yenye sasa itu tu outlets tudogo hii tu tunakurefer ikikuwa hiyo ugonjwa wako ni tough, rather than unatoka hapo unaenda kama Aga Khan ama unatoka hapo unaenda kama Kenyatta.
Ikishindikana naenda mahali fulani.
No, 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 there is no need of that. But big up to James Mwangi. Hiyo initiative yake ni deadly sana.
Big up, big up. Deadly sana, nzuri.
Yes. Mtoto anasomeshwa, anafanya medicine, akimaliza anarudi hapo.
Anakuwa doctor.
Can you imagine? Can you imagine?
Safi kabisa, baki safi.
Sir James, man, we are happy for you. Na pia unatujenga. Na watu wa Equity Afya wajaribu.
Wa visit tu.
Wa visit. Hawatakuwa disappointed. So tukitoka hapo tuende sasa ya hii Mediheal. Hey. Mediheal inakashifiwa ilikuwa ina deal na organs, kidney.
Inauza kidney.
Inauza kidney. Wanang'oa kwa mtu. Wanauza. Mediheal ilikuwa ya the owner alikuwa Kasese MP, Dr. Mishrap, ilikuwa Eldoret.
Oh, LD, yeah.
Ilikuwa LD.
Na pia wako na branch ingine Hapa Parklands.
West ama?
Parklands directly opposite na Aga Khan Hospital. So hii ni kitu Mishra alikuwa amekashifiwa kitambo.
Oh, kwa hivyo hiyo story ilikuwa kitambo.
Ilikuwa, lakini ilikuwa chini ya maji. I don't know ama ni vile ilikuwa MP ama ni nini.
Pengine.
Lakini saa hii unajua saa hii ndo probe zinaanza na tena kulikuwa na watu wamejitokeza huko LD, watu wanaumia. So this guy is anaweza kuwa answerable for the dirty deals hospitali yake ilikuwa inafanya. Juu nimeona paka health CS Aden Duale, ama tumuite Dr. Aden Duale. Nope, yes, doctor. Aden Duale has suspended the head of Kenya Blood Transfusion and Transplant Service, Dr. Maurice Wakwabubi, and Evelyn Chege for their alleged involvement in ethical breaches in kidney transplant services at Mediheal Hospital in Eldoret. So mambo imeanza kuboil up sana.
But kuna doc mwingine alikuwa amesema itakuwa vigumu sana mtu dokta akifanya surgery mbili. So hiyo inaweza kuwa uongo, lakini inaweza kuwa fanyika na situation nyingine, lakini sio hiyo mtu anafanya surgery tuseme ya kidney na pengine na kuna hiyo inaitwaje?
Appendix.
Appendix, anafanya surgery mbili, inakuwa ngumu sana, itakuwa noma, hawezi, wanakuwa allowed.
Itakuwa noma. Itakuwa noma.
Hata hiyo ni makosa sana. Inakuanga makosa sana.
Mtu anaweza zima.
So mtu anafanya surgery only one surgery kwa mwili, uende upone, ndio kama urudi, but inaweza kuwa ina happen na njia nyingine tofauti.
One, kwa mwili. Uende upone, upe time tena Or else kama maybe wacha tuende kwa movie kidogo. Sasa zile umepigwa hiyo anesthetic, ni anesthesia ama nini? Ukishalala wanang'oa.
Shindano ya kuzima.
Wanang'oa.
Wanang'oa.
Sasa ukiamuka unapata sky na kwa tu hii sasa ilibidi tufanye hivi ndio tujenge kitu ingine, kumbe kidney yako moja imego.
Imego. But alisema surgery, kufanya surgery mbili at the same time Ni noma, ngumu hiyo, haiwezekani.
Ni noma. Ni noma.
Haiwezekani. Not unless wanafanya na njia nyingine tofauti.
I saw some people huko Eldoret walijitokeza na walikuwa na kashifu. Kuna kijana mmoja anasema since alifanywa hiyo kidney transplant, maisha yake ijaenda vizuri, ina deteriorate each and every day. So wacha tuseme hivi, we don't know.
You don't know. Na unajua bagi kusurvive na liver moja Kidney, sorry, kidney moja inakuanga si rahisi.
Kidney moja. Hauta survive mzee.
Kuna nyingine, unajua kuna nyingine imeweza kuwa hii na yenyewe right ndio ilikuwa na nguvu, hii nyingine
Saa hii unajua, acha nikwambie, kama India nasikia mtu akisota mpandre, I can sell my kidney. Tiang tiang imeto. Hapa Kenya kulikuwa na hiyo ufala sana ya watu kuuza, lakini government ikaregulate. In case kama hauwezi patia tu mtu kidney mpaka kwa family member. Hivyo ndo nilisikia. Mpaka kwa family ndio, Wewe ndio sasa unaweza mdonatia.
member, friend.
Lakini ati tu unaweza kudonatia tu mtu anyhow. Wanakata, wanajua maybe inaweza kuwa biashara.
Inaweza, na watu wengi wanaweza date manake hata mwizi ukipatikana kenge ushatolewa.
Na kwanza hata hapa nje saa hii. Ushatolewa. Kwanza. Yaani ni mwizi unasumbua watu. Anesthetic ting. Kidney. Enda. Unajua, Kenya ni country funny sana. Saa hii vile kuma watu wako chini.
Watu wanaudusa hii.
Usikia tu ati kuna mtu anabuy kidney au watu wataenda.
Hiyo ni biz already.
Hiyo ni biz, watu wataenda.
Biz. Mpaka wengine watakuwa wanauliwa hapo wataenda.
Wanapiga tu biz hapo, hii yangu jo, hii yangu imenona, hata kuuza. Iko sawa basi, kunywangi tei utaniki ngapi? Mita 2.
Sawa.
Nikungole tu saa hii. Hiyo mita 2 ni form. Unaona, so Kenya ni country fiti, lakini pia iko na mambo zingine funny funny sana.
Funny funny sana, funny funny.
So unaona kama kale ka gynecologist kalwa kana Kana dinya wa madhe mbaya.
Kalipotea na wapi by the way? Kalikuwa kanaitwa nani jamaa?
Sijui kalitingwa tena kakaachiliwa ama bado kako ndani.
Alikuwa ni kalevi bwana.
Yaani kakienda tu kucheki nunu. Kona hii nunu manze iko sawa.
Alikuwa
Hey! Anastasia ding.
Gra hivi. Na najua alikuwa anawapiga bila kondusko. Bila kondo.
Sidhani. Usiseme hivyo.
Kuna nyingine video zilikuwa zimetokea, kuna nyingine tulikuwa tunaona bila na sijui.
Alikuwa anaitwa nani? Wawairimu ama nani? Yeah. Wawairimu or something.
Juu kuna video kadhaa zilikuwa zimetoka, kuna zingine alikuwa anapiga na kondo, kuna zingine apigangi na. Mwanzo akiona hii kitu ni mafuta.
Lakini aka jamaa. Yani imenona tu yani, kitu ina mafuta mba.
Dry dry.
Anairukia, anyway.
Sasa hii kitu ina mafuta ama mnofu. Dry dry.
Mnofu. Hii hapana, anesthetic. Bing.
Ding.
Ukiamuka, hizi mambo zote zinatoka wapi?
Jamani akusmailia tu.
Lakini watu wafupi maze, be careful with short people. Watu wafupi wanatumambo.
Acha hizo magi.
Watu wafupi, watu kaa nyinyi.
Acha magi.
Unaangaliwa tu na binoculars. Ni wewe. Wewe si mtu wa kawaida.
Na kufanya mbaya.
So, anyway, ni kitu tunacheka tu, lakini huyo jamaa alifanya mbaya wa mama wengi.
Nafikiri yuko ndani mpaka sasa hivi. Nafikiri yuko ndani mpaka sasa hivi.
Hakutoka. Wacha tu Huyo alifanya mbaya sana.
Ana serve. Wacha tu aserve bwana. Alibomoa mama wengi bwana.
Sasa waliwabomoa.
Waliwabomoa proper.
Okay, now wacha tuingie sasa kwa story ya kina Malala yesterday. Jeff aliwa host, walikuwa na bonga about hii story ya Butere Girls. But ungiangalia keenly, bado Mwafrika hajakomaa kisiasa. Mwafrika amekomaa na tumbo yake, yani juu hiyo interview nilikuwa naangalia KJ ni mtu alikuwa anafanya madrama. Malala anaandika hizo mascript na pia drama.
Script.
Huyu Itumbi the same, isn't it? So hizi drama festivals ni reflection tu ya what is happening kwa ground. Si ni ukweli? Ama ni kupass message, isn't it? But unapata Itumbi na KJ wana defend gava na ile kitu gava alifanya ni makosa.
Si wameshiba, wanafidiwa vizuri.
Manze ni makosa.
Unajua wanasahau. Wametoka huko wamesahau.
Na wote ni ma-artists. So badala muongee na sauti moja.
Si wameshiba wao, wana wasiwasi, familia yao zao ziko sawa. Wana wasiwasi gani?
Alafu at the end unapata sasa Itumbi ana apologize on behalf of the president. Don't apologize on behalf. President yuko na mdomo yake.
Kila mtu abebe msalaba wake.
Yeye ndio security forces haiwezi rusha tu tear gas without somebody from above kupatia na hiyo order.
Juu ni makosa sana ile ambayo alifanya watoto.
Ni makosa tena ni kwa watoto.
Una paint picha gani hapa? Wewe ukiwa leader wetu una paint picha gani?
Unajua problem na hata wakina Jeff ni kizungu tu mingi, mambo mingi, but they don't go straight to the point. Straight, yani wanaendenda hivi, eh?
That's why podcast imeingia hiyo, itawasafisha wote, wataenda home. Podcast ndio itabaki. Cause podcast pia inakupatia time ya kujiexpress na kueleza. Au hata serious questions kuuliza ni ngumu.
Kama Jeff aliuliza Malala, nani alituma hao watoto wakuwe tear gas, Malala akamwambia, are you daring me? Niseme hapa? Unanidare niseme? Jeff aligwaya.
Si.
Juu angesema tu must go. Jeff kidogo kwangariang.
Sema kivitu vile ziko.
Vile ziko tu, kama kitu ni mbaya, kitu ni mbaya.
Kitu kama ni mbaya, don't sugarcoat. Na ni mwana wa Kenya na hiyo mambo ya kusugarcoat. Lakini naye wasipochunga, Crazy Kenar, sijui anaitwa Kenar ama Kenar, eh?
Kena,
Kuna play alishow vile CSS na PSS wanapewa majob. Hiyo sasa ndio mbaya sana hata hii kuliko hii Echoes of War. Na Jeff akaicheza. Lakini wakina Itumbi ni mabonzo. Hii Crazy Kennar ni mbaya kuliko hiyo Echoes of War.
Mbaya kushinda
Juu ni ukweli. Mtu kama Aden Duale anasimamia CS ya health. Hajui anything about health. He doesn't know. Yani wewe
Unapatia tuseme unapatia mtu wa butchery, unampatia asimamie health.
Can you imagine? Yani imagine a stima.
Hizo ni vitu mbili tofauti.
So unapata hii Crazy Kennar ni ile style, yani president anapatia mabeste wake, anawapatia majob, apatiani to the wale watu yani wame qualify, the right people, Wame qualify, eh?
Mzee, the right people, wale ambao wamequalify. Eh? Unatakana wakati una run country unaacha mambo best kando, wapatie basi matenda huko, sawa, tukatai, lakini mambo ya kuhusu serikali unapatia watu ambao wamequalify.
Unaweka kando,
Unaona Unye alikuwa struggle sana cause alikuwa amepatia watu ambao wamequalify. Hata anaweza zima the whole day ama akalala the whole day ni mlevi, Lakini job inaendelea cause alipatia the right people.
Lakini job inaendelea. The right people. Na tena unapata paka aka introduce kitu kama super CS. Mtu ana oversight au ma CS wengine, mnaduaje, mnaduaje?
Mnajuaje? Kazi ilikuwa inaendelea vizuri sahii.
So unapata hiyo play Crazy Kennar alicheza, alifanya, ina reflect ukweli yenye serikali ya Kenya inafaa.
Inafanya.
The same applies vile Butere Girls, Echoes of War, walikuwa wanaongea ile kitu inafanyika Kenya.
Inafanyika Kenya.
So mna block huyu na hiya Crazy Kennar na huyu Jeff pia akaiweka. Nao kuna mali hii serikali wakina Itumbi wasipochunga watashikwa tu bado mabengo juu. Malala sasa anasema anatafuta actors. Sasa atachukua watu wa shule, anatafuta actors wata act hiyo script vizuri.
ambao ata act Vizuri.
Na unajua sasa amesemaje? Hawa actors atawatoa TikTok. So kama unaweza act, chukua script moja mbili, cheza nini nini. Na unajua
hiyo sasa pia ni the way of kuipromote.
Alafu
Unaipromote.
Hiyo anaipromote automatic.
Hiyo wanaendeza injili bila kujua hao.
Yes. Na ita happen.
Ita happen. Na tayari pengine hata ishaanza ku happen.
Ishaanza.
Kama ushaambiwa atengeneze script.
Hiyo juu ukikuwa picked utapewa chapa fiti. So watu hiyo ni Echoes of War na hiyo script ishaenda everywhere. Watu watakuwa TikTok sasa ni hiyo Echoes of War tan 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 tan. Message ishakuwa itakuwa spread like a bonfire.
Hata mwanzo ishakuwa spread already.
Yes.
Ishakuwa spread. So waache kuangalia vitu kama hizi, wafanye kazi.
Wafanye job, wache kwa Petty.
Wafanye job. Wache kwa petty, wafanye job. Sisi tuliweka hapo wafanye job. Si mambo mingi, mtu akifanya kitu kidogo kama hapa. Mtu akifanya kitu kidogo Kuja hapa.
Abduction.
Hey.
Tutatoa kidini zako, tutakupoteza. Pole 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 pole, sitarudia tena.
Utashika Kenya wa Kenya wote. Huyu ukishika huyu, huyu mwingine amefanya.
Angalia kama Yes.
Ukishika huyu, huyu mwingine amefanya.
Na hiyo sasa ndio mna promote. Mna promote sasa hiyo kitu mna, yani mnaiziba ndio ni kama maji. Maji huwezi ziba. Itaenda.
So
itachukua mkondo mwingine. So hii serikali ni petty.
Na bagi dawa ya kuzuia hizo vitu zisifanyike, dawa ni kufanya kazi. Fanyeni kazi, hizi vitu hazita happen.
Fanyia wananchi kazi.
Fanyeni kazi, mwanze kufanya kazi sahihi hizo vitu. Lakini kama mtafanya kazi, mtakuwa mkigondi tu, zitakuwa mingi hata kushinda sahihi.
The young ones are the leaders of today. Washafika.
Washafika.
Au walikuwa wanasema leaders of for tomorrow.
Tomorrow. Sahii hakuna tomorrow.
Sahi ni today, sahi washafika.
Washafika.
So ni leaders wache wachukue waongoze. But unajua mtu kama akikosa kuperform ndo anakuanga worried sana. Na ukitaka kujua serikali iperform, if each and every time ni kureshuffle ma CSS na ma PS. Huyu anatoka huku kama Murkomen. Murkomen ameenda
Ameruka sijui mara tatu sahii hizo nani.
reshuffle to PS, unatoka hapo unapelekwa hivi. Yani tan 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 tan. Hiyo ni kuonesha hii serikali hakuna kitu inajua.
Jokers.
Ni jokers. Aden Duale huko ametolewa sasa ni Soipan Tuya. Yani kuna vitu tu zina happen za ufala ufala.
Yaani ukitaka kuzoea kufanya kazi kidogo ushapelekwa huko.
Ukienda kuzoea hiyo docket unashatolewa, umepelekwa kwingine. Sasa wana gamble na Kenyans.
Bagi ni kugamble na juu wao ambao wamekuwa hapo pia ni madanda head, hawajui, hawaelewi vile system.
Ni madanda head, hawaelewi. Hao ni politicians, si ma technocrats. Hao ni watu tu, hey, 10 bila break. Sisi serikali tutaifanyisha kazi na itafanyia wananchi kazi. But wewe si expert wa treasury wa finance, wewe si profession yako si health, wewe profession yako ni kushout.
Wangekuwa huko wa shout kwa politicians.
Yani wewe ni heckler, yani profession yako ni heckler, lakini hiyo heckling yako unapewa docket ya CS of health usimamie wewe. Sasa wewe si ni wazimu. Haya, mtu kama Soipan Tuya, yeye hata anajua kushika gun. Unajua sometimes it's a mockery.
Sasa unapatia mtu CS, mtu ambao hata hajui gani hivyo, hata ukampatia ka shotgun ashaanza kushuta.
Hata tu kama ni hiyo G3.
Chitri hawezi, hata akapatiwa
Bim. Chini, collapsing, hiyo sauti.
kadogo, unajua kale kadogo tu kana ka pistol kana kusukuma nyuma ukishoot juu kana power.
Pistol, eh. Sasa ye paka anafanya somersault. Sasa vitu zingine tunaona ni kama mockery, na hii kitu ilianza hata na Uhuru, manake by then kulikuwa sijui ilikuwa CS of Interior alikuwa Rachel Omamo. Rachel Omamo madhe ana makunyi, yani hata kitembea tu ni ngumu. Boom, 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 boom.
King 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 king.
Sasa Ruto naye tena ameweka sasa na Soipan, nasikia ni girlfriend ama ni wife number 2, we don't know, but sources zinasema.
Yes. Sasa
Now it's a mockery to the military. It is. Ni vile tu, yani kuna vitu zinafaa zichenjiwe, na bado kuna time, there is a room for kufanya changes.
Hizi vitu changes.
If at all wewe ni adamant au sikiangi.
Lakini mimi naona Bagi ameshindwa. Hawa sasa wame give up, wanangoja 2027. Wameshindwa kuchange nchi Bagi.
Inasemekanaga a wise man changes his mind.
Si unaona sasa hata ndo wanazunguka zunguka cause wako worried, wako scared, hawajui watafanya nini.
They are scared. They are scared.
So wanazunguka wanajaribu tu kila kitu.
They are scared. Paka hata nimeona clip ingine Cherargei anasema ati one term.
They are guessing.
Kwani mlitutupa Nairobi tufanye kazi tu miaka 5 alafu turudi ushago? Hatuwezi, lazima tutakwamilia hapo. Hiyo ni statement tosha kusema they are scared, they are worried na wataiba kura.
Unajua sahi Bagi, wacha nikuambie tu ukweli. Sahi Bagi, hata wewe ukasimama, watu watakupigia kura. Watu wamechoka na huyo jamaa.
Watu wamechoka, watu wamechoka na huyu jamaa.
Watu watakupatia, yani anasema afadhali wapatie yoyote yule.
Now yeyote, lakini si huyu jamaa.
Watu wamechoka for sure, watu wamechoka.
People are tired, people are tired.
People are tired.
Kenyans hawataki mambo ya Ruto. So ajaribu kuchange tactics, afanye job. But okay, power is temporary. We ni president sahi, but ukikosa kuperform you'll be sent packing back to Ocha, Osago.
Ocha.
Now kuna mambo ingine imetokea tena, naona Luo professionals Hata ni professionals. Unajua wakisema Luos professional threaten to impeach Orengo for criticizing Ruto. Even Orengo himself is a professional.
Sasa una impeach mtu ambaye anasema ukweli.
Can you imagine?
Na make sense kweli?
So wanamletea noma jo, wanamletea noma sana, wanamletea noma.
Unaona kama hao wanakula, wanaramba rasa ya mtu.
Yes, wanalamba rasa ya gava. Juu sasa naona kama NTV ishasema, imepost Ramogi Professionals Caucus accuses Orengo of undermining Ruto Raila pact, warns him of consequences.
Mwanzo wao ni professional wa nini?
Unaona
Au bwagi mwanzo au ni professional?
maybe wakudinya tu hawa wajinga hawa, ama kuvua samaki, ama kukatia wamadhe wa wenyewe,
Juu mtu ambao uko na senses zako huwezi kufanya kitu kama hiyo.
kukatia widows.
Mtu anasema ukweli.
Unajua ile kitu mi naona ni hivi, Luos wamekam kubehave vibaya sana,
Lakini kuna wengine wamechange change kidogo.
wamebehave vibaya. Wengine wamechange, lakini bado kuna tu ile clique ya ma na 2027 serikali ingine ikiingia, wasipochunga watakuwa sidelined kabisa na itachoma.
Like, wamechange.
Utakuwa hata we ni mtu tu professional, unapeleka credentials zako za job, jina tu inakudisqualify.
Change X. Lakini hata ukiangalia hao si ni hao mabuda. Hao ni ma old school ndo wanafanya hivi.
Ni ma old school, lakini sasa wanachomea watoto wao. Ni ma old school lakini wanachoma. Nawe unajua James Aggrey Orengo ni mtu anasemanga vitu vile ziko,
Vile ziko hata Anyang' Nyong'o.
na Anyang' Nyong'o wanasema vitu vile ziko.
Vile ziko.
Now I think wanampiga vita manake kuna vile James amesema.
Aliandika article ama?
Yes, James Aggrey Orengo alisema courageous and selfless gents lost their lives while opposing Ruto's tyranny, corruption and high cost of living. My party decided to dance on the graves of the gents and enjoy the spoils of war, while more youth were being abducted, tortured and killed. As a party, we have betrayed everything we stood for and we betrayed Kenyans.
Si ni kweli?
It is the truth.
Kweli.
It is the truth.
Metu betray.
Na nimeona pia Alfred Keter amepongeza James Orengo for that sentiment. Hiyo statement alitengeneza, alisema, yani wanasema it's a candid statement. So unajua naona ODM hata inaanguka. ODM inaisha.
Itaanguka. Mwanzo tuseme Orengo akitoka, nani Anyang' Nyong'o akitoka, Sifuna akitoka, Babu Owino akitoka, nani eh?
Shell. Shell.
Nani watabaki? Au watu wa midomo akina nani?
Hata nani?
Wakina Junet na Joe.
Wakina Junet hawawezi. Junet hawa ni Pampers, wakina Joe ni Pampers tu, hakuna kitu. Manake sasa Tim Wanyonyi nje, Sifuna nje, Babu Owino nje, Anyang' Nyong'o nje, James Orengo nje, watabaki na nani?
Nasikia hata huyu jamaa wa nani yoto nani? Huyu walikuwa wa nani? Huyu alikuwa Jicho Pevu, anaitwa nani?
Ah, Mohamed Ali anatoka UDA.
Mohamed Ali. UDA.
Anatoka UDA.
Mimi nakwambia 2027 watu watapigania independent.
Waves inakuja, waves inakuja na hii waves hii inakuja.
Wengi wataenda independent. Watu wengi watakuwa nje.
Kenya Kwanza Shell, ODM Shell.
Shell.
Hata sahii mzae Raila amenyamaza, anajitanga tu mkutano sahii amenyamaza kabisa.
Lazima ajite meeting sana juu vitu haziendi poa kwa nani yake.
Yuko kwa chama yake, na unajua au politicians hupenda kucommand.
Vitu haziendi poa.
Sasa command power yake ikirudi chini, hata anaweza pata stroke.
Na naona paka wanampeleka paka nanio Babu Owino mbio na Sifuna.
Yes, but unajua hawataweza, manake walikuwa wapi?
Hataweza.
Was it 2 months back? Nyong'o Akaambia tu, I think Nyong'o alikuwa na address wakina Robert Alai, akiwaambia, "Wewe ni nani? Umekuja tu kwa ODM juzi na wanataka kutupanga, wewe ni nani?
Wewe ni nani? Oh, umekuwa hapo tokea kitambo.
Wachanani na Sifuna. Tulimpatia kazi because he's brilliant and intelligent. Now ukiangalia Sifuna, usiangalie hapa, angalia
Angalia mbali.
Kuonesha Sifuna ni mtu political nini yake iko sawa.
Iko sawa. Brilliant.
Political future yake ni nzuri nzuri sana.
Iko fiti.
Unaona? So mzae achunge, Raila achunge, ajaribu sasa kufanya vitu right.
Ajite sana mkutano. Mkutano sana.
Manake watu wengi tulichomox from ODM, manake tuliona ilifanya blunder juu watu walimadwa wakakuwa abducted.
Alafu hataki kuaccept blunder walimake. Unajua hata kama ungefanya blunder wange accept tu, by the binadamu
A wise man changes his mind, wanarudi tu nyuma.
Kuna mistake tulifanya. So tunaregea nyuma, tujiite mkutano, tuendelee mbele. Lakini kama hutaki kuaccept ulifanya makosa, sasa hapo shida ndio inatokea.
Na nimeona tena news ya leo, Ruto amekataa kusign hiyo finance bill ya 2025, 2024 2025, amekataa, amerudisha back to parliament. Hapa mambo itakuwa kali.
Hapo itakuwa moto hiyo,
Jimmy Wanjigi, Ndindi Nyoro wanasema Kenya ina collapse economically.
which is true.
Kenya inaenda chini.
Which is true.
Kenya inaenda chini.
Inaenda ikididimia tu, didimia tu, madeni bado inazidi kuongezeka.
So can you imagine walikuwa wanasema 40% of our revenue collection inalipa madeni.
Sasa ile ambayo inabaki kutumika Kenya yetu ni kidogo.
Ni kidogo mpaka governors ni kama wanajinyonga. They cannot do anything. Alafu sasa Raila na push for CDF, ma MP wanyang'anywe.
Ah, hiyo nayo ata fight nao na ma MP.
Hey, 100 million. Chua!
Hiyo watafight sana. 'Cause hiyo ma MP hiyo ndo do ambao wanatumianga.
Ma MP wanalia.
Kama ni kuibia hapo hapo ndo naporea hapo.
Kupora hapo ndo
Alafu nataka kuwapokonya keki. Hiyo na watafight back.
watakutafuna. Watakutafuna.
Watafight back mbaya.
So the reason wanafanya hivyo, wameona pesa inaenda kwa constituency ni mingi.
Ni mingi.
Ni mingi sana.
Which zikifanya kazi the right way zinaweza saidia sana.
So ni kukata, ni kukata, ni kukata, ni kukata. Governors wanalia. Hata nimeona huyu Aden Duale wame appoint sijui ni CS, wame appoint PS, huyu PS sijui anajitanga Olunga ama nani. Anajisikia na anapatia na mawaidha. Unajua pia kuna, you should read the lines of the government. Wewe umepewa job, unataka kuperform. Without money you cannot perform. Doctors kwanza wanalia pay. Pay yao inachelewa, enda kwa counties. Unaona? It's all about the money. Sasa wewe unapewa job, unaona sasa umekalia, unataka ku execute mampango zako without money.
Na hizo job pia huwa unapangangwa, unapangwa.
Utapangwa.
Pangwa.
Manake kabla useme about chapa, mbadi tu mtu wa treasury usiseme hivyo. Hakuna pesa.
Kuna pesa. Unasema hizo pesa tutatoa wapi? Sasa hiyo unaona treasury haina do.
Ukikuwa kichwa ngumu sana, prezi. Sasa we nilikuchora job ukule mshahara ama unipige vita. Nyamaza ama nikuchuje.
Ukiendelea out
Out. Kenya haina chapa. Unaona paka capitation za shule zinachelewa. Governors wanalia, medics wa counties wanalia, mishahara zinachelewa.
wanalia.
Na wewe unapewa job sasa ndio hatuna kam ku streamline health docket. Uta streamline na nini?
Na kuna resources na mikopo.
Na mikopo, na hiyo mikopo yenyewe hatupatiwi. Tumekopa mpaka tumefika mwisho.
Kwambia kuna vitu zingine. Oh, that's why unakumbuka nani akipewa treasury, Mbadi. Sasa unaona Moses Kuria iko siku aliropokwa, Mbadi akipewa hiyo docket ya treasury. Aliambia Mbadi, sasa you people are so happy na tushamaliza pesa yote treasury, unaenda kufanya nini huko?
Wa statue.
So unapata hawa watu wa ODM wanapewa job, wanafurahi wanafurahi, lakini hakuna do hapo ndani.
Unatoa. Na kurun nchi ni lazima uwe na doa.
Ni pesa, ni pesa, hakuna shortcut.
Kama una doa hakuna vitu ambazo unaweza run. Hiyo itakuwa kelele tu.
Ni kelele. Country inaruniwa na pesa.
Do.
Alafu unapata hao maselebu wetu nayo kama story ya Mungai Eve na hiyo cocaine yake, wanatoa wapi cocaine ama?
Bwana, unajua cocaine vile ni expensive and then ni addictive.
It is.
Baki we ni influencer, unaweza kujikuta katika mix kama hiyo aje? No boyfriend wake surely pia naye.
Ama anachoma. Unajua unaweza pata huyu boyfriend anachoma tu. Sasa
Sasa ni watu gani unajiassociate nao surely?
Si Trevor, ni huyu latest boyfriend.
Latest boyfriend Trevor ni mtu fine, si hata akona kamutu kake wanafanya vlog.
Sasa nini inaingiza? Unajua watu jiharibu.
Si unajua wanataka wanaona pengine bangi ni kitu ya kawaida, sasa wanaruka kwa stare zingine.
Wanaenda kwa conk stuff, conk stuff ndio akisniff tu moja anakuwa high the whole day.
Ile inakupatia sijui energy gani, inakufanya tu unakuanga tu happy all the time.
Ama ndio sasa inampatia, wacha niseme ni morale booster. Sasa zile vitu anadu content ndio sasa anapata maidea mbaya.
Sasa hapana, hapana. So niambie sasa, hiyo coke unajua ni kitu hard stuff na unatakana uwe na do. Sasa usipokuwa na do,
Sasa nani alimpeleka?
sio obvious ni wewe pengine
Imekuwa nini? Imekuwa certified ni ukweli ama tu ni huyu boyfriend anataka ku walileak chat?
si walileakio nanio chat nanio hiyo chat, hiyo boyfriend wake ndo alileak, I think.
Unajua sometimes unaweza pata mtu anaweza taka kukubring down manze, anaweza come up na amefabricate story manze, story noma yenye kihit tu kwa ground inakuchafua. But all in all, if at all she is using the hard drugs, awache.
Tena haraka sana. Unajua kuacha coke nao ni si rahisi. Kuingia utaingia tu fiti, kutoka
Ama pelekwe huko Eastleigh hizo rehabilitation center.
huko atawezana juu kuna beating.
Abitiwe mbaya, Arushiba, apelekwe huko awekwe viboko. But
Sasa wewe mwenyewe umejiset fiti, brand yako iko fiti, eh? Unafanya mambo yako fiti, mbona ujiingize na vitu kama hizo shwari?
brother,
Ama pesa imekuwa mingi ndo anaona hakuna, anatafuta kitu ya kutumia.
shetani anamuita, shetani anamuita, shetani anamuita. Na niliona story ingine tena about huyu jamaa anajiita Godlove wa Tanzania. Huyu jamaa yusema yeye ni Freemason, yeye sijui ni nini, yeye ni nini.
Anasemanga
Yes, enda YouTube na afichi. Naona juzi iko na Kasipul. Unajua the love for money inaweza kupeleka mahali pabaya sana. Aya tena Kasipul, Tumbili wako huko.
watu ni walafi hapa Kenya, do pesa. Hata nilikuwa naona kwa TZ.
The love for money inaweza kufanyisha yani pii ingine mbaya sana.
Hiyo si ndio nafanya mpaka ma MP wetu hawataki kufanya kazi. Penda pesa, usharati.
It is so bad. I think we will speak about good love tomorrow maybe. Tuchambue nini husema, ana initiate watu waingie kwa hizo mavitu. Manake
Ni kama yeye ndo anaangalia new members, yeye ndo ana bring in.
yeye ndo ana recruit, yeye ndo anajua, anasema kila saa Mi niko na pesa, kuna Mkenya kijana anaweza. Sasa wewe hiyo pesa hatukatai uko na pesa, lakini amekuuliza hiyo pesa yako
Hiyo ni zako bwana, hazikituhusu sisi, zinatuhusu mimi na hiyo pesa yako.
sasa ziko chini bana.
Pesa yako ni pesa yako sisi. Sasa ukiniambia uko na pesa ndio tufanye, unataka tudueje?
Ndio tufanye nini? Tukule mchanga ama ni nini?
Yeah. Zinatusaidiaje sisi?
Hakuna.
Juu kila mtu kama biashara yake, kila mtu anafanya biashara yake kama kawaida tu.
Anafanya biashara yake na kila mtu analipa bills zake. So wewe kila saa kujipiga tu kifua, niko na pesa. Sasa na amekuuliza bana.
Zako hazinihusu mimi, hazinihusu.
So unaona ama Katumbili alikuwa kwake juzi, ye ni utoto. Mi mtu hawezi nifanye ujinga hivyo. Hatunakula fish hapo na madolari umepanga ati God love mwenyewe sijui nimekuja huku kwa God. People are so childish, man. People are so childish. Kwanza Kasipul ubamba tu mafala.
Yule naye ndo mwingine mzee.
Ule wazimu ule.
Penda pesa mzee, ukimwonyesha pesa tu ashakuramba matani.
By the ni kaa poko. Unajua mapoko wa hivyo unapigwa sifa ye.
Chamwonyesha pesa tu, yeye ndo anakaa.
Afadhali dema kupiga sifa, si chali unapiga chali mwingine sifa. Wewe unakaa sijui ya.
Tafuta yako pesa, ingia ground, tafuta yako pesa.
Tafuta yako, mdomo so, kichwa so, tumbo so, lakini bado unabehave ka dem. Tutambaia thong huyo Kasipul. Tutambaia thong ya kwanza ya Luminous Green.
Na
Ndio ionekane kwa umbali.
ukumbuka na wife, sasa sijui wife yake kama yeye ana BF kama hivi.
Watu unaweza pata tu wife anachoka. Lakini unajua most ladies, as long as unawafeed, unawapatia pesa, they will just keep quiet na wakiendelea kuponda tu mali.
Lakini anajua yeye ni mwenda tu.
Unajua tu ni bonzo. Unaweza pata hata huyo demi yake anakanyagwa nje noma. Juu anajua mimi manze nimeoleka tu na mke mwenzangu.
Mkwe mwenza.
Unaona? Unajua mke mwenza. Juu unajua unapata, unajua mademu wana akili, wanakuangaliaga tu hivi.
Tarara.
Wanaona hiki. Akiwacha tu nikule do zake. Hiki kimtu ni kijinga sana. Hiki ile siku kitasota, akita niona.
Nang'ada.
Namwachia tu ngodha yangu hapo thong.
Godha line.
Akwetu anaangalia na yenyewe nilikuwa na hii kitu lakini ndakiwacha. So ladies wako sharp sana. Tena hakuna mwanamke anaweza furahia ati wewe unaendanga una support wanaume wengine. Una hii nini?
Kazi yako ni kuombaomba.
Kuombaomba, kupiga kiki, huyu kuna pesa nini nini.
Wewe ni mwanamume bwana.
Wewe ni mwanaume.
Ingia kwa bizo ufanye huko utafute.
Waweza kupigia pigia watu kelele.
Tena uta create content, ufungue podcast ufanye kama huwezi kutafuta kazi ya kufanya.
Unasifu mwanaume mwingine, wewe ni wewe. Anyway,
Wewe kombe watu wengine paka inachosha akili.
itachosha.
Chosha akili. Sasa baki kibwagizo cha mwisho before we close this chapter.
Kibwagizo cha mwisho. Hata tuseme nini?
Punguze tu ulafi wa pesa.
Tupunguze ulafi wa pesa.
Ulafi wa pesa.
Hii ulafi wa pesa imekuwa too much. Yaani fanya kazi, na tena ujiadhari.
Kama unataka pesa nyingi fanya kazi.
Hii mambo tu na ati mtu uko na do, mtu uko na do, utapigwa kafara mzee.
Ndio mambo ni mawili, ufungulwe buti ama upigwe kafara.
Na utasonga. Maanake sasa hii ni kama unajua Manaija wamependaga hiyo. Unaona hizi movies za Nigeria, Nigerians wanapenda. If they
Uduste. Unapenda.
wanapenda. I'm a big boy now. I'm a big boy.
Hata ukiwa na rafiki Mnaija unamwangalia nje ya
Unachunga, unachunga. Unachunga.
Juu hata uwezi unaweza kutoa kafara usipochunga.
Utatolewa. Utatolewa. Manake anyway, be careful. The love for money inaweza kupeleka pabaya.
Punguza punguza hiyo mapenzi ya pesa sana, punguza.
Toa jasho yako, pata pesa.
Toa jasho yako, kula jasho yako na ridhika ile ambayo unachopata.
Na uridhike ile unapata. Unaona sasa best yetu alituwekanga kiwewe sana, Khalif Kairo mzee. Unaona hizo chapa kumbe zilikuwa za watu. Na alitupatia manze, tuko na kweli sisi hatufanyi kitu.
Wako unajua na bonzo.
Tunajichukia, yani unatembea tu, ai, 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 huyu kijana ameni, ai. Kumbe angalia. Tulikuwa tunajipatia pressure ya bure.
Pole pole ndio mwendo.
Na kwanza ashaachiliwa.
Kwa patient bado. I think watu bado wana nani, wanachanga changa.
Oh my God, oh my God, oh my God. Wataka kuniambia kwa bado remand saa hizi.
Bado iko remand. Nilikuwa nasikia kuna tofauti ya bond na nani inaitwaje? Na kuna bond na cash bail.
Na cash bail ama
So I think bond ni lazima kuwe na asset.
Oh.
Surety.
Surety. Cash bail ni ile harakata cash, ushatoa ushatoka.
Cash bail ni cash.
So na ile inalingana na ile asset, hiyo pesa kama ni 1 million.
Na hiyo bond basi ni ya pesa mingi.
Ni tuseme kama ni half million ama 1 million, mpaka uwe na hiyo kitu ya hiyo 1 million, kama ni land ama imepita hiyo 1 million.
Logbook ya gari
Na ina take time, lazima pia nao wale waje waangalie kama hiyo kitu ni genuine ni yako, wafanye search nini, kama ni land, you see. So ina take time. But atatoka, atatoka.
Mungu amwonekania atoke, asha learn lesson yake.
Atatoka, atatoka. So viewers, thanks for watching. You can subscribe, like, share and comment.
Yes.
Until next time, God willing. Peace out.
Peace.
Bye bye. Rouse.